Ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi. Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa mke wangu, sio kwamba labda inawezekana alipaniki au labda alilewa au labda sijui kipindi mna moja ilikuwaje.
Kwamba aliwehuka.
Kwa hiyo ikambidi ajikosa, kwa sababu hii imetafasilika mara mbili. Kwanza amejikosea yeye heshima kwa ukubwa wake, lakini pili ameenda kuonesha kizazi cha Instagram.
Dai, na kama unavyomuona hapa tumempata Wasafi, na hii ni baada ya vitu vingi kuonekana ama kusikika kwenye mitandao ya kijamii.
Kapendeza kwelikweli na nguo yake, shati kama ya kitenge hivi, au sio?
Tuko na Madebe, tutazungumza naye what really happening, kipi ambacho kinaendelea kwenye yale ambayo tumeyasikia yana ukweli ndani yake ama kuna kauongo fulani hivi kameweka ili mradi kutengeneza huruma ya mtu. Madebe, habari yako?
Njema kabisa ndugu zangu,
Pongezi kwa kazi, tunaona kazi zinaendelea.
tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu kupitia akaunti ya Mali Media.
Okay. Naona brand
Tarehe 14 namtambulisha wife to be.
Tarehe 14.
mpya Valentine Day.
Tarehe 14 katika msitu wa Pande, mbuga yenye wanyama iliyopo Dar es Salaam, katika msitu wa Pande. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi wote tarehe 14 pale Mabwe Pande, poli la akiba Pande, tarehe 14. Umenielewa wewe mwanadada?
Nimekuelewa.
Unanielewa vizuri au na wewe ndio mwanamke?
Nakuelewa. Hapana, nakuelewa.
Wewe bado msichana eh?
Mimi bado.
Niwakumbushe kuwa mvulana sio mchakato, kuwa mwanaume ndo mchakato.
Kwa mvulana.
Sio mchakato, kuwa mwanaume ndio mchakato. Kwa hiyo ibaki hivyo, kuanzia tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu, tarehe 14 tunatangaza mke mpya katika poli la akiba Pande.
Ndio. Okay, sawa. Sawa. Hivi kwa upande ambao tumeusikia kuna vingi tumevisikia. Natamani kuvisikia kwa upande wako. What really going on? Kipi ambacho kinaendelea kutokana na hivi ambavyo tumevisikia?
Kinachoendelea ni kwa sababu ukioa mwanamke ba, ukichukua ukamuoa, ana uwezo wa kufikia ba. Likitokea tatizo likimsibu sana, hata kama kalisababisha yeye, ataenda kusemea ba. Hivyo hivyo na katika maeneo mengine. Kwa hiyo kilichotokea ni mke wangu, naheshimu alichokisema, naheshimu alichokisema, isipokuwa amekosea sana, kwa sababu kama umefundwa huwezi kuongea vitu vya familia public. Kimsingi itakiwa aheshimu basi ndoa, aheshimu mimi nilipomuoa, yani aheshimu tu lile tukio nilomuoa.
Okay.
Kwa hiyo itakiwa hiyo ni kikubwa. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema si kweli, na mimi siwezi kufanya vitu vile. Mimi wanangu wote kwanza wanasoma, kasoro wadogo.
Bosi na mwenzie.
Kuna dhahabu hapo, lakini Shedrack anasoma Kisiju Pwani, Yusula anasoma form 1 Chanika, Faima anasoma Karume, kasoro hao wawili. Na zipo sababu zilizosababishia. Ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Madebe.
Kwa kumaanisha kwamba ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Kwa kumaanisha wewe ulishindwa kumbadilisha mwanamke wako and that's why wewe ukaamua kubadilika.
Nikaamua kubadilika mimi kwa sababu yako mengi ambayo tuliazimia ili tufanikishe ndoto zetu, lakini yeye akashindwa kufuata falsafa ya mume, akaniweka katika kundi la washikaji.
Sawa. Na nataka niongezee kitu hapo wakati umesema kama hujafundwa huwezi kutoa unaweza kutoa siri za ndani ya ndoa ukapeleka nje, ila kama umefundwa huwezi kuzitoa. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo tumeisikia ni kwamba alisema alishawahi kupeleka kesi upande wa kwenu na ilishindwa kuzungumzika kwa sababu hata nyumbani kwenu hakuna yule ambaye yuko juu yako. Wote ambao wako kwenu wako chini yako, kwamba wewe ndio mwenye kauli kuanzia mama zako wadogo na watu wengine wote.
Huko ni kutukana familia. Mimi ni mtu ambaye nimepita jandoni. Sisi katika ukoo wetu tuna uwezo wa kumteua mlevi tu akawa kiongozi wa familia na tukamheshimu.
Okay.
Hatuko hivyo. Sisi nakwambia, mimi nimetoka jandoni, nimefundwa polini. Kwa hiyo katika familia yetu wako watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo kuna muda Ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi. Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa mke wangu, sio kwamba labda inawezekana alipaniki au labda alilewa au labda sijui kipindi mna moja ilikuwaje.
Kwamba aliwehuka.
Kwa hiyo ikambidi ajikoe, kwa sababu hii imetafasilika mara mbili. Kwanza amejikosea yeye heshima kwa ukubwa wake, lakini pili ameenda kuonesha kizazi cha Instagram. Na moja ya kitu ambacho nitaenda kukifundisha 2024 ni kuokoa kizazi cha Instagram, kwa sababu unavyokwenda katika ndoa ni mchakato. Na nakugeukia wewe kwa sababu wewe ni mwanamke, ni msichana, ni msichana.
Shinda kushikana na simu.
Siku moja Mungu atakubariki, utakuwa mwanamke. Unavyoingia kwenye ndoa lazima ukaheshimu misingi ya ndoa. Kwa hiyo nimsamehe, lakini wale niwaambie tu bado ni wanangu na yeye bado ni ndugu yangu. Kwa hiyo afanyaje bado ni ndugu yangu, na ndugu hawezi kuelewana. Na nyinyi waandishi, kwa sababu mlivyo, habari mbaya ndiyo biashara nzuri, habari nzuri ndiyo biashara mbaya. Mnaishi hivyo?
Biashara zote ni biashara tu.
Hapana.
Kweli.
Mimi nafuatilia hata masuala yenu ya viewers. Kwa mfano kama hii habari ni ya familia, lakini inawezekana ndio ikawa namba moja.
Oh yeah.
Yani of course kuna watu duniani wanatamani kunijua kwa undani. Yani mkatengeneza na nyinyi hapo nyinyi mkatengeneza habari namba moja, alafu hatukushare kitu chochote kile katika cost. Kwa hiyo ni mzazi mwenzangu, sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Ukichukua mwanamke msikitini au katika nyumba ya ibada ukaoa, siku ya kimshinda ataenda ibadani kumuomba Mungu. Ndio maana jandoni tunasisitizwa mpende mwanamke anayempenda Mungu wako. Kabla ya kumuoa muulize, akuulize Mungu wako nani, sio bosi wako nani, ili siku mkishindwana arudi kwa Mungu kuomba.
Sio kubwa.
Sio kwa sababu bosi anaweza mkatengua na kazi, kwa sababu kama alisema bosi wako nani, alafu akaishi katika misingi ya bosi, siku ikiachika na ndoa imekufa.
Ukiacha kazi na ndoa imekufa.
Na ndoa imekufa. Kwa hiyo kimsingi yaliyozungumzwa 90% ni hasira. Usiruhusu hasira zikupe maamuzi. Zikipoa utajuta. Ndio kilichomkuta Chanuo Nchakali.
Nakumbuka pia nilipata kuona kwamba alisema alishawahi kupangiwa chumba cha 40,000 akiwa anakaa na watoto wake wawili, na wewe bila kujali chochote hukuwahi kwenda pale ambapo ulikuwa umempangia. Zaidi na zaidi tu ulikuwa ukienda ni mara moja, labda ni usiku, asubuhi umeamka umeondoka, na unaweza usionekane kwa miezi labda. Yaani wewe unamwachia shilingi 20,000 ya kula alafu unaondoka. Ni kweli ulishawahi kupanga chumba cha shilingi 40,000 kwa level ambayo Madebe Lidai yupo?
Sasa ulivyozungumza umechanganya vitu viwili. Kuna kwenda na kuna chumba cha 40,000. Chumba cha 40,000, yani katika kwanza lazima tuelewane jamani. Cha kuzingatia ni quality ya chumba, sio gharama. Alafu kitu kingine, msikufuru kama nyinyi mna maisha mazuri. Yaani msifike huko. Na mtu kwa mfano kama industry yetu ya maigizo tusipromote kiasi cha kwamba ina fedha mpaka watu waogope. Huku hakuna fedha, hakuna hela.
Kweli.
Wasanii wa kuigiza hawana hela. Wanaigiza maigizo kwenye maigizo yao. Kwa hiyo mimi kumpangia ni upendo, ni mke wangu. Kwa nini nisimpangie? Hata ningempangia cha 2000. Wewe dini gani? Nyinyi dini gani?
Muislamu.
Mimi Mkristo.
Mkristo. Madhabahuni wanasema tutakuwa wote kwenye shida.
Kwenye shida na raha.
Karaha.
Sasa shida ndo zinakuwa promoted, haitakiwi iwe shida. Sasa hilo neno tutaliunga vipi? Kwa hiyo hiyo sidhani kama ni ajenda.
Okay.
Ni kwamba inawezekana ni kweli au si kweli, lakini alikuwa mke wangu, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote katika maisha. Sasa itakiwa nipange chumba cha milioni ili nimnufaishe nani? Sasa nyingine nimepanga chumba cha 40,000, alafu mwisho wa siku nyingine nikapeleka watoto shule. Hiyo sio ajenda. Mimi nimeheshimu.
Madebe, ukiona ukiposti picha au video kwenye mtandao wa kijamii watu wanashusha comment kuhusiana na Chanuo, huwa hii inakukata kwa kiwango gani?
Nimekwambia tuna kizazi cha Instagram. Ile Instagram na mimi nimeanza kuzaliwa mie. Kwa hiyo wanavyoshusha comment wana introduce tabia zao. Yaani mimi mtu akishusha comment ya matusi naangalia uwezo wake wa kile anachokifanya. Nagundua kwamba ana introduce kwa watu wengine, kwa sababu comment wanasoma wengi, kwamba yeye ni namna gani anaweza kutukana.
Kwa sababu hata kilichotokea kwamba oh sijui nimeoa, ile ni filamu inaitwa Ficho, ipo kwenye YouTube huko.
Nakumbuka alisema umeoa before hata ile filamu. Yaani ulioa kipindi ambacho umemaliza kujenga ile nyumba ya Chanika.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba yeye akishajifungua anatakiwa kakae kule Chanika. Lakini kabla ya yeye kwenda Chanika, ukawa unamzuia yeye kwenda kule, mwisho wa siku akaambiwa na mdogo wako kwamba kaka anaoa Ijumaa, sisi tumeambiwa Alhamis twende tukafanye usafi. Kwa maana kwamba kama unataka kwenda twende leo. Na alipoenda kule, ikiwa wewe huku ndani hujaacha pesa ya kula, ila kule uliweka michele, maharage, godoro jipya, mpaka kufikia tu ulimwambia watoto wako wasilale kwenye lile godoro.
Sasa kuna vitu vingine mnagusa familia. Nyinyi mngeomba namba ya mdogo wangu, kwa sababu kuna vitu vingine naweza kusema ni kweli au si kweli. Mwisho wa siku ikaonekana mkamtengenezea ugomvi kati yake mimi na kaka yake. Nyinyi mlitakiwa mumtafute wewe mdogo wangu, ni kweli, na kama ni kweli hilo linaathiri nini na maisha? Yani unyanyasaji hapo uko wapi? Unyanyasaji ni yeye kutoka katika nyumba kubwa kwenda nyumba ndogo. Unyanyasaji ni yeye kuto kukaa katika nyumba ambayo niliyomwahidi, sasa pengine nilimjengea gorofa. Kwa hiyo hapo tatizo ni lipi? Kwa nini kila kitu tuna introduce matatizo? Kwa sababu mimi nimeshtakiwa na vyombo vya habari kwamba mzazi mwenzangu kawalea wanawe mwezi mmoja. Kwa hiyo hoja ya msingi kesi ni kwamba kwa nini mzazi mwenzangu kawalea wanawe mwezi mmoja, ndio kesi ya msingi. Kwa hiyo tupo katika dunia ya 50 kwa 50, hawaangalii miaka 5 niliyokaa naye. Imeproposiwa huu mwezi mmoja kwamba kwa nini miezi mitatu, kwa nini amlee miezi mitatu?
Miezi mitatu. Yes.
Mshajiuliza nikifa? Sasa kama mimi nimeona mzazi mwenzangu ameintroduce kwenye vyombo vya habari miezi mitatu, imemuuma sana kulea wanaye miezi mitatu. Hivi najipangaje hapo? Kwa sababu hapo kama mwanaume nimekwambia kuwa mwanaume ni mchakato, lazima ujipange, ukifa na watoto wamekufa. Sasa mwisho wa siku yule ni mtu mkubwa. Mimi nimetengeneza brand ya Chanuo, nimetengeneza wasanii wengi sana hapa ambao sasa hivi wanajipapatua kivyao, na kila aliyejipapatua angekopo anasema vibaya, mimi ningekuwa nani? Kwa hiyo yule ni mke wangu, nimetengeneza brandi yake, na sitokubali, kwanza sitokubali brandi yake ishuke, kwa sababu ikishuka na watengenezea matatizo mengine wanangu. Kwa hiyo nitaendelea pia kuipambania na mutaendelea kumuona katika maeneo tofauti tofauti, labda mwenyewe akatae, lakini mutaendelea kumuona tukifanya naye kazi na watoto wataendelea kuishi. Mchakato wa watoto ni wangu mimi.
Alisema uliwahi kumkatalia kufanya kazi ya shilingi milioni 1 na ukamkatalia.
Kama mimi ndo nimetengeneza brandi.
Okay.
Hivi wewe unajua mambo ya brandi? Ushaikuwa na manager? Sasa kama manager akisema kwamba mimi sitaki kutengeneza kesi ni nini?
Sasa kwa sababu hana hela mkononi na hajafanya kazi yoyote.
Ana hela mkononi mke wangu? Yaani mke wangu mimi unaniambia ana hela mkononi?
Hajafanya kazi yoyote na wewe ulimzuia asifanye kazi.
Inawezekana nimeona ile kazi haina mazingira mazuri.
Eh?
Nikamwambia usifanye kazi hii, fanya kazi hii. Unasemaje? Sio kesi hiyo. Nyinyi tumeamua
Kwa ni haki yako kama mume. Yaani hapo tunaenda kwenye haki ya kimume, sio haki ya kumsimamia msanii.
kwani alishuka?
Kuonekana tena baada ya kutoa ile matusi na nini, hakuonekana tena Chanuo kwanza.
Mimi nilionekana.
Hapana pia.
Sasa kwa nini hamkunijaji na mimi? Mimi si nishamtengeneza? Lazima niangalie mifumo, kama inakuja hela ndogo namtengenezea mazingira apate hela nyingi.
Okay.
Yaani ni bora ufanye kazi moja yenye hela nyingi kuliko kufanya kazi nyingi yenye hela ndogo.
Okay.
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ndiye nilitengeneza, na niwaambie dunia, ni mzazi mwenzangu, ni ndugu yangu. Na kama mtu sasa, hapo kuna vitu vingine hivi vitajieleza. Si mimi niko namzuia. Manake hao ambao waliosema sasa hivi simuoni, tusipomuona tuulizane tena kwa nini?
Imekuwaje? Okay.
Imekuwaje? Kwa sababu mimi najua target ya anakochezea mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kimsingi napenda wanangu, nampenda mzazi mwenzangu na sitomchukia. Tutaendelea kushirikiana kwa tatizo lolote lile. Yeye tu amekosea, ameteleza, lakini yote yale aliyoyasema sio.
Natamani uelezee msingi wa talaka umekaaje. Maana alisema uliwahi kumpa talaka moja, ukampa ya pili, ya tatu ulimpa ukiwa Kenya. Na huko Kenya kwa mujibu wa maneno yake kwamba kuna mtu alikupatiaga pesa ili uje umpatie lakini hukumpatia. Ila kule Kenya ulimtumia talaka nyingine kwenye simu. Mantiki ya talaka imekaaje? Ilitokaje tokaje hapa kati? Ni kweli ulimpatia talaka tatu na bado mkaendelea kuishi pamoja?
Hatuwezi kuzungumzia masuala hayo, tutazungumza huko kesi mahakamani.
Kwa kumbe kesi ipo mahakamani.
Yaani hatuwezi kuzungumza hivyo vitu, haina mantiki. Yaani talaka ni nini? Yaani nimempa talaka ni mtu ambaye ameongea kwa hasira. Yaani nimpe nisimpe, misingi ni vile vile tu. Kwa hiyo nataka nikufunulie kwamba hii talaka sio talaka, ndio swali lako.
Sio ajenda hiyo.
Kwamba ile talaka ilikuwa ni shilingi 7,000 ndani ya kwenye bahasha mle.
Ni ndogo. Acheni kukufuru bwana.
Ana watoto wawili.
Yaani ndogo.
7,000 anakulaje wiki nzima?
Alafu ilivyozungumza hii 7,000, kuna akina mama waliguswa wakaja kwenye peji yangu wakalia sana. Mimi sikusononeka na matusi ya Instagram.
Okay.
Nasononeka na hawa wamama waliosema kwamba kumbe sisi sasa mmetu inspire tuanze kutafuta wasanii. Mimi na mwezi nzima nahangaikia 4,000. Sasa kuna msanii anajitokeza anasema 7,000 ndogo, kumbe kazi yenu ina ajira na sisi tunataka tuolewe na wasanii.
Na nyinyi nao wanataka
Mmeiweka kuwa mbaya, yani watu wa habari mmeweka hii habari kuwa mbaya sana, yani kiasi cha kwamba kwa sababu mtu ameongea alafu amelia, mmesahau kama yeye ni msanii, mkaiweka kuwa mbaya, mmetengeneza matatizo hadi upande wake. Sasa mimi niwaambie tu waandishi, ifike hatua na nyinyi mumuombe Mungu kwanza.
Okay.
Mimi Mungu, unajua Mungu unaweza ukamuomba hela akakupa mfumo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inawezekana kwamba nilivyompa 7,000, sidhani kama alifafanua kwamba ile 7,000 ndio kila kitu kila kitu. Inawezekana nilivyompa 7,000 nikampa na mfumo. Inawezekana. Lakini yeye akazungumzia hii kwa sababu ni mwanadada.
Okay, sawa.
Kwamba alishawahi kufuma nguo za ndani za mwanamke mwingine kwako wewe.
Uongo. Kwanza haiwezekani. Hivi mmenipima kwa nini kwanza? Na naona kasi na akili timamu hivi eh?
Mwanamke.
Nataka tuongezee kitu hapo kwenye interview ambayo umetoka kuifanya muda si mrefu hapa. Inasema kuwa ulikuwa unaongea, alikuwa anaongea kwamba ulimtishia kwamba akiendelea kukaa pale nyumbani ambapo wewe upo unaweza ukamfanya kitu kibaya, unaweza ukamroga. Ni kweli?
Sasa hii rudie tena interview, hajasema hivyo. Anasema wapo waliomtishia kwa sababu
Yeye na wewe na mkeo wa pili anatoka yeye.
hapana, hapana, mlivyoongea aliyataki maisha ya watu wengine. Aliyataki maisha ya watu wengine. Jambo la msingi ni kwamba mimi all in all kuna wanangu hapo. Mimi nimekuja kujibu ili wanangu wajue kwamba baba naye alisema.
Okay.
Kwa sababu hao mwisho wa siku ni wanangu. Na yule ni mzazi mwenzangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo nyinyi waandishi endeleeni kuwa wanafiki tu, lakini yule mimi ni ndugu yangu na ndugu utaendelea.
Sasa
Yapo makosa aliyoyafanya kwa sababu katika kuzungumza si hakukuwa na jema.
kabisa.
Hakuna jema alolisema. Maana hata ile kuolewa tu akuisifu kama ni njema. Sawa. Siku na mimi nitavurugwa, nitasema all in all tarehe 14 tukutane kwenye msitu wa Pande. Na niandae mtu mwingine ambaye naye mtakuja kumhoji baadaye. Nyinyi mnasemaje?
Baadaye ilichoendelea kati ya Dulla Makabila na Haji Manara, fikiri na wewe wenye masuala ya ndoa pia na wewe anahusika masuala ya ndoa ambayo tunazungumzia. Kwa kweli unaweza kuzungumza labda kitu gani ambacho kinamshauri Dulla Makabila?
Kwamba Dulla Makabila akafanyaje?
Alikuwa mkewe, aliyekuwa mkewe,
Mimi nilisema hapa, nilizungumzia ndugu zetu kwamba linapokuja swala la ndani, kwa sababu hapa mkewe nani? Yaani hebu tuiweke sawa. Nani kaoa kati yao wawili?
aliyekuwa mkewe nazungumzia hiyo.
Sasa tatizo nini? Tunazungumziaje watu ambao wanazini? Mimi hapa nizungumzie zinaa? Mimi nimeshukiwa kuoaoa. Inawezekana inabidi nizini zini. Sasa haiwezekani kuoa, nyinyi mmetengeneza sio ajenda ya msingi. Kwa hiyo tunarudi tuzungumzie zinaa, si ndio hivyo manake? Nani kaoa katika hao? Hayupo. Na nyinyi mna promote tu kwamba watu wazini, mnatengenezea mazingira mabaya. Ndio maana juzi imetoka takwimu hapa kwamba vijana wa mjini 61% wamefikia umri wa kuoa hawapo kwenye ndoa, kwa sababu hivi vitu mnavyovipromote. Tupromote mambo ya msingi.
Kwa maana hiyo Madebe kuendelea kuoa utaendelea, yani must. Huyu wa kwanza ambaye kwa sasa hivi wa kwanza ameshatoka ambaye tunamzungumzia Chanuo. Kuna huyu wa pili kutokea Chanuo. Huyu yeye anapanda juu alafu anakuja mwenzie chini.
Wewe umeolewa, wewe umesema Muislamu, umeolewa?
Karibuni inshallah.
Tunakubaliana kwamba mwanaume anatakiwa aoe.
Wakiwa wanne.
Wewe unakubali?
Nakubali kwa sababu dini inasema hivyo.
Unasema kweli?
Ndio. Ila sitaki kuongezwa kutoka kwako. Nataka mimi ndo nikae wa kwanza kwangu.
Madebe,
Mimi sasa cha msingi nikuelekeze, niwaelekeze. Lengo lenu nifanye surgery, kidule kitoke. Ndio lengo lenu la msingi. Kwa maana kwamba nitakuwa nimefanya jambo la maana sana kuliko nikioaoa. Ndio mpango wa hii Tanzania tunakoipeleka. Kwamba nifanye surgery, kwa sababu mwisho wa siku ni hivyo. Si ndio jambo la msingi wanaume wenzangu? Kwamba tufanye surgery. Sasa nitaenda Uturuki.
Kwa ajili ya kutukomoa zaidi.
Ili tu mfurahi. Nitaenda Uturuki.
Madebe, la mwisho hili. Jamii Makabila kutafsiri kama mtu